Tuzungumze michezo kutokea hapa Mwembe Yanga. Mimi nipo na Mnandi JR, Mnandi Junior, Mnandi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Uko poa lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa kutujalia pumzi. Insha Allah leo ni siku ya Jumamosi azimu, tuko salama. Ni siku ya tarehe 6 tukiwepo tena viunga vya Mwembe Makundi kwa mara ya tatu. Kwanza tushukuru sana Wanatemeke. Tumejaliwa mechi ya Bonanza la Simba Day la mwaka jana lilifanyika hapa, na sisi kama Wanatemeke ndo tulikuwa mabingwa wa Bonanza lile, ndo mabingwa watetezi, ambaye kwa mara nyingine tena limerejea tena msimu wa pili linafanyika tena hapa hapa. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza. Lakini pia tuliletewa mechi ya makundi ya mwisho kabisa ya kuweka nani ataongoza kundi na nani atashika mkia.
Dhidi ya CS Constantine.
Tulifanyia hapa hapa, tulifanya hapa hapa, zilifungwa skrini hapa, wenzetu wakiwa Benjamin Mkapa, tulishangilia goli mbili za kipindi cha pili zikigongwa tukiwa hapa hapa. Lakini haitoshi, tumekuja mchezo wa fainali, mchezo mkubwa wa kihistoria kwa mara ya kwanza baada ya mwaka 93, miaka 30 na kitu, tumekuja tena hapa hapa kufunga skrini kushuhudia fainali ikipigwa New Amaan Zanzibar. Kwa hiyo ni jambo kubwa, tujipongeze Wanatemeke. Lakini kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wanasimba wote waliokuwepo ndani ya Tanzania na waliokuwepo nje ya mipaka ya Tanzania, ambaye wanatufuatilia muda wote tukiisemea klabu yao. Jana tukiona Mohamed Dewji Tajiri Mo akipiga saluti tatu kimya kimya bila watu kujua, baada ya wanasimba kuzungumza avunje bodi yake. Ametusikiliza, ameona ni muhimu sasa kuvunja bodi kuelekea njia salama ya Simba kuleta kombe la Afrika. Mimi nakuahidi msimu huu 25-26 inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu tu uhai, tunaenda kubeba ubingwa wa Afrika.
Bwana, umeziona hamasa za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club zikifanyika hapa. Nyinyi mnazitazama ni hamasa za namna gani?
Huu ni mwendelezo. Hamasa kwa wanasimba ni jambo letu la kawaida, kwa sababu sisi ndo tumeanzisha haya majambo, wengine wote wanaiga. Na uliona ndugu zetu jinsi walivyoiga. Wameiga kila kona, lakini mwisho wa siku wameona haitoshi. Wamesema hatuwezi kulala geto pamoja, wamedai kichwa. Sababu wameiga kila kitu. Tumetambulisha wachezaji kwa mara ya kwanza kwenye jezi mpya na wao wamefuata, kati tayari walishaanza kutambulisha. Hii ina maana gani? Maana yake wameiga. Haikutosha, tumefungua hamasa Iringa kimya kimya. Wameita watu wao kama walivyokuwa wanaandamana pale. Wamekutana Mbeya na wao wamefungua hamasa ya siku ya mwananchi Mbeya. Hii haikutosha pia. Tumesema tunaenda kuzindua jezi kwenye ukumbi pale Superdome pale Masaki, lakini na wao wakasema sisi hatutoenda ukumbini, ila na sisi tiketi yetu ni 600,000 kwa 400,000 utapata mifuko ya simenti mitatu ambayo utaingia pale Benjamin Mkapa. Lakini bisho wa picha haikuishia hapo. Wakasema, wakazindua hamasa yao ya kusema kwamba slogan yao msimu huu wataenda kupiga kichwani. Sasa sisi tunaamini kuna vichwa vingi. Kuna vichwa vya baiskeli, kuna vichwa vya pweza, kuna vichwa vya samaki, lakini hata kima pia ana kichwa. Sasa wamesema kichwa gani? Wakasema kile kichwa ambaye hakina nywele. Kwa hiyo na mimi unavyoniona hapa nina nywele, lakini nitaenda kuziondoa hizi tarehe 16 nitaenda na dongo kwa ajili ya kwenda kuwapa kichwa.
Bwana, umezungumzia kuhusiana na jezi. Wewe ndio uliokuwa miongoni wa kusema ya kwamba jezi za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kama ndo zile, dhahiri shahiri hatutoweza kuvaa mifuko ya simenti. Leo hii nimekushuhudia tena. Mimi nilishawahi kufanya mahojiano ukaniambia umezivaa tena. Kwa faida ya wasikilizaji.
Kwanza ile ilovuja mitandaoni sio jezi. Jezi haiwezi kuvuja blaza. Kwanza walikuwa wanatukosea heshima. Kinachovuja ni dumu ama ndoo ama chupa ya maji ndiyo inavuja, sio jezi. Jezi haiwezi kuvuja. Na ile ilionekana mitandaoni zimevaa simu, smartphone zote zimevaa kasoro viswaswadu. Sawa, lakini wana Simba tukuvaa ile ilivyotambulishwa pale Superdome usiku ule ule kwa mara ya kwanza. Simba sasa hivi inatimiza miaka 89 ambaye sherehe yetu ilishapita tayari, lakini kwa sababu ya chani tunaenda kuifanya tarehe 10. Wana Simba walikesha. Kama ulikuwa hujui, walikesha mpaka asubuhi. Mtu anavaa jezi anaamka kumbe saa 12 asubuhi anamkia kwenye supu. Huku na jezi yake mpya ya shilingi 45,000. Sasa jezi mpaka sasa hii nilioivaa hapa, kokote utakapopita, kama ukijikanyaga teja akikubananisha, basi mwanangu unaondoka nayo hiyo.
Bwana Mnandi, wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao tuseme ni mamluki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, au niiweke sawa?
Weka sawa, mimi sio mamluki. Mimi ni mwanachama na kiongozi wa klabu ya Simba ninayoitakia mema klabu yangu ya Simba kwenda nchi ya ahadi. Mimi Simba nipo muda mrefu, ushawahi kuniona nasimama kukosoa uongozi? Lakini mpaka ukiona nasimama nakosoa, kuna sehemu haiko sawa, na ndio maana nimeamua niweke sawa na kutaka majibu hayo. Tuko watu wachache na siku zote kwenye maendeleo hawagi watu wengi, wengine watafata. Kwa bahati nzuri siku ya jana kila mwana Simba alifurahi na alilala usingizi mnono, lakini wale wasimamia kucha nao ndio walikuwa wa kwanza, walifurahi kwenye lile tukio. Sawa.
Kuvunjwa kwa bodi, wao wenyewe wakawa ndio kipaumbele, wakaletewa vipaza. Sisi blaza, bodi inavunjwa, mimi nilikuwa nakunywa mtoli tu. Hakuna kipaza kilichonifuata. Au wewe ulinifuata? Ndio kwa mara ya kwanza leo first unanihoji baada ya bodi kuvunjwa toka juzi.
Lakini wewe ndio ulikuwa miongoni mwa kina Dr. Mohamed Dewji mkihamasisha mambo kadhaa kadhaa pamoja na Mzee Malisa. Mmeiona Simba yenu mnakuwa mkiitaka sasa inaelekea kwenye nchi ya ahadi au bado kuna ukakasi?
Nakwambiaje? Nakwambia hivi, nisikilize. Kwenye mafanikio waongoza safari hawezi kuwa wengi. Siku zote ng'ombe anayosababisha msafara usimame yuko mbele, lakini anapigwa bakola ng'ombe wa nyuma. Sawa, anapigwa bakola ng'ombe wa nyuma kwa sababu ndio anaonekana anasimamisha safari. Kwa hiyo sisi tunaitakia mema klabu yetu na majibu yameanza kuonekana. Bodi iliyoundwa, sawa, bodi iliyoundwa jana na tajiri, ile bodi iliyoundwa na tajiri ni wale wote wametoka upande wetu wa wanachama. Kuna Swedi Nkwabi. Swedi Nkwabi ndio alikuwa kiongozi 2018, mwenyekiti alipita bila kupingwa. Sawa, yupo kwenye bodi ya kurugenzi. Clatous Magoli yeye ndio alikuwa CEO wa Simba. Sawa, ambaye amekuja kumwachia kijiti Senzo. Lakini tukienda tumwangalia kuna mtu anaitwa Hussein Kita, alikuwa mjumbe wa bodi katika uchaguzi wa 2018. Sio, umeelewa kwa makini? Lakini leo hii tunamuona pia mzee Azim Dewji pia yupo kwenye bodi ndani ya Simba. Lakini binafsi Barbara Gonzalez, kipenzi cha wapenda soka, kipenzi cha wanasimba, amerejea Msimbazi. Tena amerejea kwa kishindo. Niwaambie wanasimba, mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri yanakuja.
Mnandi, ni kama unakwepa kwepa vile, kwa sababu msimamo wako ulikuwa ni Mangungu aondoke madarakani, bado unaendelea na huo msimamo kwamba Mangungu aachie ngazi au umebadilisha? Lakini pia mlitangaza kwamba nyie hamtanunua jezi na kipindi hicho jezi zilikuwa hazijavuja. Msimamo wako upoje pamoja na crew yako ambao ulikuwa wewe, Dr. Mo na wengine? Mko wapi? Unaomba radhi au unaendelea kushikilia pale pale?
Swala la kuomba radhi, hakuna mwanadamu aliyokamilika. Kila mwanadamu ana mapungufu. Omba radhi pale unapoona umekosea. Lakini kama hujakosea huwezi kuomba radhi. Mimi ni mtu ambaye nimesimama njia kuu. Mimi ukiniambia black nitakwambia black. Ukiniambia white nitakwambia white. Mimi sijakosea na nitatoa maelezo. Sawa? Sisi hatujasema kwamba hatutonunua jezi. Watu wametunukuu vibaya. Tumesema kama hiki tunachokipambania saizi hatujasikilizwa, basi hatutokwenda viwanjani na wala hatutonunua jezi. Kununua jezi ni mapenzi ya mtu. Au kuna mtu kapigwa bakola kwenda kugombania jezi mpaka asubuhi? Kuna mtu kapigwa bakola kwenda kununua jezi ya Simba, kuna mtu kapigwa bakola kwenda kununua tiketi kwenda uwanjani. Hilo ni jukumu lako, ni mapenzi yako kwenda uwanjani blaza. Sawa, hizi hamasa zinazoendelea, hapigwi mtu bakola humu. Anahamasishwa, alizie na yeye apende, anunue. Kwa hiyo ni sehemu ya wanasimba na sisi tukaangalia kwa marefu na mapana. Sisi hatumuhitaji fulani kwa sababu anaenda tofauti. Lakini tusihukumu klabu, leo yeye yupo, kesho hayupo, atakuja mwingine. Tulichokiona tukaamua kubadilisha mfumo, tukaanza kwenda na mifumo mingine tofauti. Na ndio maana binafsi jezi ilivyotoka tu, mimi mapema unaiona ninayo. Tena hii mimi nimemvua mtu.
Kubaki madarakani.
Umeuliza swali zuri, nitakujibu. Sawa, mimi lazi nitamuomba Mwenyezi Mungu, tena nitaenda kwenye nyumba za ibada. Lakini yeye siwezi kumuomba lazi kwa sababu mpaka sasa bado anaongea kauli za kishujaa. Sisi anatuita ni wahuni, sawa? Sisi anatuita ni wahuni, lakini tuambie hao wahuni anaowaita yeye ndio walompigia yeye kula. Na yeye ndio amekuwa madarakani kwa ajili yetu. Kwa sababu nilimwambia kabla hajapata uongozi 2021 alikuwa yeye na Juma Mkamia, lakini leo amepata uongozi, ameonyesha ushujaa wake kama nilichomwambia. Na nakumbuka nilimwambia Mlandizi, mnapoomba kula mikono nyuma, mkipata mikono mfukoni, hata simu za viongozi wa matawi hamupokei. Leo anaonesha kwa vitendo na anatukataa, anasema watu wachache tu.
Kwa hiyo Mnandi umeshikilia pale pale.
Mimi nashikilia pale pale.
Unashikilia pale pale kwamba Mangungu hafai.
Nashikilia pale pale. Na majibu yaliokuwepo mpaka sasa, ule mti mbichi umekatwa sasa. Maana ule ndio ulikuwa mti mgumu ule. Sawa? Ule mti mbichi umeshakatwa, ule kisiki cha mpingo kimeshakatwa. Saizi ambaye umeangukia kwenye mti, try again.
Mangungu ni nani? Ni Mangungu.
Yule ndio alikuwa mtu mmoja mgumu, alafu azungumzi. Yeye anafanya vitu vyake kwa vitendo. Ogopa sana anaopiga kelele, ni mtu wa kawaida. Yule alikuwa kimya, mheshimu. Ana hatari kubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi nimpongeze tajiri kwa kumweka pembeni, kwa sababu yeye siwezi kuomba radhi kwa sababu hakuna nilipokosea.
Kwa hiyo umegoma kuomba radhi. Kiongozi wenu lakini ameomba radhi Dr.
Yupi?
Mo.
Sio kiongozi wetu. Tulikuwa kwenye msafara mmoja, mimi nimemkana na nishamkana tayari, nimeclash.
Dr. Mo.
Nimemkana na nimeclash.
Kwa hiyo uko upande gani, wa Dr.
Mimi ni umezungumza vizuri.
Mo au wa Simba?
Mimi nipo upande wa Simba Sports Club. Na ndio maana mpaka leo sijakuta.
Simba anawakataa nyinyi.
Anaotukataa sio Simba. Yeye yupo Simba kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Simba ndo sisi. Tumemwambia tajiri vunja bodi, kavunja hajavunja. Unakumbuka kwenye press zetu tulimwambia tajiri vunja bodi yako, kavunja hajavunja. Si amevunja bodi? Amemsikiliza nani? Ametusikiliza sisi, tuna zamana kubwa ndani ya klabu. Alafu mimi niwaambie watu kitu kimoja. Mimi kadi sijapewa na kiongozi hapa walioingia hawa kuanzia 2022 kuja hapa. Mimi kadi huyo Try Again namzungumza hapa, mimi ndo amenipa kadi ya Simba Sports. Na mimi kadi niliiomba Nimekaa mwaka mzima sijapata kadi. Sio mtu unaenda kadi unaenda kuipata dirishani kama kadi ya benki. Ni vitu vile tofauti. Ile kadi na taratibu zake. Mimi ninayo fomu yangu ya maombi iko nyumbani. Mwaka mzima nimeiomba ile kadi na sijaipata Masaki, sijaipata Gongo la Mboto wala sijaipata Buza. Kadi nimeipata makao makuu pale ya Msimbazi, Simba Sports. Kwa hiyo na haki ya kujaji ile kadi yangu. Ile sio kadi ya harusi brother. Kadi ya harusi, harusi ikiisha used haina kazi. Kadi yangu naendelea kuilipia, ina haki ya klabu ya Simba. Na hawa wasimamia kucha niwaambie tu, wamepongeza bodi iliyoteuliwa, lakini sijawasikia hata mmoja akimtetea Try Again. Ndio wajue kwamba hawa watu wapo kwa maslahi yao binafsi, hawapo kwa ajili ya maslahi ya klabu. Mimi sitaki kuwataja kwa majina, wenyewe wanajitambua. Sisi ni Simba, nikianza kumtaja fulani nitakuwa naikeuka mila na desturi ya klabu ya Simba. Ila wenyewe kokote walipo wanajijua, ambaye wengine wametutafutia timu twende sije ya Chamazi huko tukapende Azam, wengine wakwambia sisi watu wa Msumbiji. Mimi sitaki kuwataja kwa majina kwa sababu mimi nimelelewa na wazee wa Heredi. Ila nazungumza sisi wote ni wana Simba, viongozi wakitoka sisi tuendelee kubaki Simba. Hawa wadumu milele. Washapita viongozi wengi lakini sisi tupo. Mimi kuondoka Simba mpaka uhai wangu uondoke hapa duniani ndio nitakuwa sipo tena Simba.
Lakini Mnandi, ulisema ya kwamba kama Mangungu hatajiuzuru hautakuwa tayari kununua jezi, na ulihamasisha watu wasinunue jezi kama mwenyekiti hatajiuzuru. Hili limekaa vipi? Na leo tunakuona wewe ndio wa kwanza umekula uzi wa Msimbazi.
Umeuliza vizuri sana. Mimi siku zote nakwambia ukiniambia red nitakwambia red, ukiniambia white nitakwambia white. Hakiwezi kuniambia white nikwambie red, no. Mimi nimesimama njia kuu blaza. Mimi binafsi nilizungumza hilo, lakini tuliona sasa kuna wenzetu wamekaa upande tofauti. Tukiona sasa sisi hii nguvu tunaendelea nayo, mwisho wa siku tunaonekana kwamba sisi kama ni wasaliti, wakati tunadai haki nzuri tu ya klabu yetu. Tulichokiamua sasa tunafanya vita yetu kimya kimya. Na ndio maana hata kwenye ambushi ya kukamatwa ulisikia Mnandi hata siku moja akaletewa doka nyumbani. Anaogopeka. Ndio maana hajaletewa doka. Anaogopeka, ndio maana hajaletewa doka.
Wanakuogopa.
Umemwona Malinyi kaletewa doka? Kwa sababu katika wanaharakati katili ndio sisi. Umemwona Muhindi kaletewa doka? Tunaogopeka. Mimi kadi na mimi naogopeka. Kadi mimi sijaipata Masaki wala Gongo la Mboto. Kadi nimepata makao makuu ya klabu. Hao ambao waliokuwepo mimi na washutumu wananiogopa kwa sababu hakuna nilikowatukana hata sehemu hii. Hata ukienda kumuuliza hapa, anionyeshe interview ambayo nimefanya nilimtukana. Hakuna nilikotukana. Nilizungumza sekta ya hamasa, majibu mmeona, watu wameenda Iringa. Kuna mtu kalalamika kwenda Iringa, lakini kwenda Morogoro watu walalamika. Tumesimama hapa, mimi simchukui mtu siri kwa mtu. Mimi napenda mtu anasimama kwenye sekta ile akatusimamie sisi, atuongoze vizuri. Hata msemaji jana kafungua tawi Magomeni, kuna kauli kaitumia. Sawa, wakati anafungua tawi la VIPA pale Magomeni. Lakini mimi siwezi kuizungumza ile sababu yeye yupo kwenye ajira yake. Alizungumza kwamba tawi lenu nalifungua hapa, lakini msio walopokaji kama hawa wanaolopoka. Hakutaka kutaja watu majina, maana anamaanisha sisi. Kwa hiyo tumwambie tu msemaji wetu tunampenda sana, tunamheshimu, na mimi ni mdau wangu wa karibu Ahmed Ally. Kikweli siwezi kuficha. Na hata alivyoenda Iringa, umeona mapokezi yake kila kona. Amepewa mbuzi, amepewa majogoo ya kuku. Maana yake nini? Watu wanakukubali. Kwa hiyo usiingie kwenye scenario ya kuingia mtegoni ya watu kwenda kukubananisha. Wewe leo utakuwa msemaji Simba, kesho utatoka kwenye hicho kiti, utarudi kuwa mwanachama na mshabiki wa kawaida Simba, lakini watu watakuendelea kuwa na mapenzi ya wewe. Lakini mimi wanachama wangu hawezi kufa mpaka mimi nipotee duniani. Kwa binafsi mimi siwezi kujibu chochote kibaya, ila tumwambie tu hao wabwatukaji ndio waliosababisha bodi ivunjwe, na hao wabwatukaji ndio watasababisha msimu huu Simba akawe bingwa wa ligi kuu na aende akawe bingwa wa Champions League. Mimi nakuahidi hapa, msimu huu Simba bingwa wa Champions League na bingwa wa ligi kuu hapa nyumbani na bingwa ngao ya jamii. Tunza maneno yangu, tarehe 16 Simba anainua kwapa kwa mara ya kwanza.
Pengine nini ambacho kimebadilika kilichowafanya sasa mbadilishe kauli? Tumeona mnanunua jezi na mnakuja uwanjani kama kawaida, tofauti na ambavyo mlisema awali.
Sisi tulizungumzia kama nadharia, hatukuweka comment. Tungeweka comment maana yake tungeanza kuhamasisha koti. Sisi tuliweka nadharia kama itatokea hawa watu hawajatusikiliza, target yetu tutaenda la hii. Lakini tukakaa tukajiongeza, sababu tuna akili timamu. Tunamhukumu huyu, huyu yupo, kesho hayupo. Hii ni klabu yetu. Kwa hiyo tumeamua sasa kuiunga mkono klabu yetu. Sawa, vifaa vyetu tutanunua na uwanjani tutaenda. Ndio maana unaona jezi ninayo hii. Hii sijanunuliwa na mtu.
Mnandi.
Nimenunua mwenyewe kwa pesa yangu. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, muda utaongea. Bado tuna miezi 4 kuelekea uchaguzi. Kwa hiyo wale wote ambao wapo madarakani, muda wote ukifika tutaenda tena kwenye uchaguzi kwenye box. Pale ndo tutajuana nani atarudi na nani atakwenda na maji.